Ikiumana na waseme sasa wanataka Muluya akuwe president ama deputy president, sababu sisi ndio tuko na watu wengi. That is why nimesema mimi na ndugu yangu Natembeya, hata nini ikuje katikati yetu, ni lazima tushikane mkono. Nimesema mimi na ndugu yangu Eugene Wamalwa, hata walete vitina kiasi gani, tutashikana mkono. Nimesema kama iko mtu sielewani naye kisiasa na kimawazo, ni huyu mtu anaitwa Boni Khalwale. Lakini nimesema hata kama tuelewani, Boni Khalwale mpaka tufanye kazi na yeye pamoja, tuhakikishe kwamba Kasongo ameenda nyumbani. We have sacrificed our personal ambitions. Na sisi hatusemi tu Kasongo aende nyumbani ati kwa sababu tumepiga hesabu. This man is a betrayer. Huyu mtu unamsaidia anavuka mto na anakupiga risasi anakuzamisha hapo. Huyu jamaa alishindia Raila Odinga kura 200,000 peke yake. Ile kura ambaye mimi na Musalia na Wetangula tuliangusha ratili, tulitoa kwa Raila tukaweka kwa Ruto, ndio ilipitisha William Ruto. Vile tulifika pale akanipatia kazi ya Secretary General. Tafadhali huyo mtu aache kufanya hiyo kitu. Tafadhali. Huyo jamaa wakati nilikuwa Secretary General nilijionea mambo sijaiona bana. Kitu ya kwanza ambaye ilifanya mimi nikaachana na William Ruto ni kwamba mimi naogopa damu kwa mkono yangu. Mimi naogopa kukaa kwa mkutano ambaye inapanga kwenda kuua mtu. Mliona wakati wa Gen Z on 24th of June, 26th of 24th, 26th of June last year. Mliona Rigathi Gachagua na mimi nilikuwa Secretary General, Riggy G alikuwa Deputy President. Wakati Gen Z walikuwa wanafanya maandamano, mimi sikuongea kitu yoyote. Nilikuwa naambiwa kama msemaji wa chama, enda sema polisi wapige watu risasi, enda, nikakataa kuongea. Mliona Riggy G alimwacha Nairobi State House, akaenda Mombasa kwenda kumpinga rais wake. Ilikuwa kwa sababu tulikuwa tumekataa kuhusishana na mambo ya kuua Gen Z. So akaona hawa jamaa hawanielewi, akaamua kunitimua katika ofisi, sababu alikuwa ameniambia sasa niweke sahihi ya ile impeachment ya Riggy G kama Secretary General. Mimi nilikataa kuweka sahihi. Vile nilikataa, akasema wewe Malala enda nyumbani. Akaenda kwa Riggy G akasema enda nyumbani. Mtu ambaye alimpatia 4 million votes. Akaenda akadhulumu Riggy G. Akachukua pesa yote ya Riggy G akafunga. Akaenda akatuma paka mapolisi kwa nyumba ya Riggy G, ati Riggy G apige magoti mbele ya watoto wake. So huyu jamaa hana shukrani. Jambo la pili, wakati tulikuwa tumekubaliana ile mkataba na William Ruto kwamba tunaenda kuleta maendeleo hapa kwetu, mimi nikikaa kwa hiyo meza nilikuwa nakaa nasema munipatie ya watu wangu pia. That is why hao walimu ambayo tuliandika, wale watoto nimeweka kwa jeshi, ilikuwa kwa sababu ya kupigania haki ya Mluya pale. Huyu Ramoya nimeweka walimu 300 mimi. And I want to challenge Musalia Mudavadi akuje alainishe hapa watu ambaye ameandika kwa serikali. Mimi nimeandika watu katika KRA, katika polisi, katika serikali wengi. Nataka kukuchallenge Moses Masika Wetangula ukuje uweke hapa watu ambayo wewe pia umeandika kwa serikali. Hakuna. So wakati tulikaa chini kuangalia ile mkataba yetu, tukauliza William Ruto, wapi barabara kilomita 1000 Ambaye ulisema utaweka tarmac hapa Western Region. Kwake Rift Valley sasa hivi wameweka.